Naam, naitwa Manyanya. Unajua kitaalam au in mathematical way unatakiwa usupport kwa kuangalia kazi zetu, na usisahau pia kusubscribe kwenye Maks Media ili uweze kupata habari zote zinazohusiana na dunia na maisha tunayoishi ya kila siku. Nawapenda sana.
Prophet IPM. Kwa mwaka huu 2025 unatamani msanii yupi aje kanisani kwako umuombee kama ambavyo ilivyokuwa kwa Pastor Tony PT mzazi wako?
Mimi nampenda Fid Q.
Fid Q.
Fid Q mimi ndo msanii nampenda sana Fid Q. Nampenda sana Fid Q kwa sababu Fid Q anapokuwa na rap, ukiyasikiliza yale maneno moja baada ya jingine, yani ile rap yake, yale maneno yake ni shule.
Shule.
Ni shule kwa jamii.
Okay.
Yaani ukiyasikiliza yale maneno yake ni shule kwa jamii. Tunakula nao raha leo, kesho wanamtaka mkeo. Umeona neno? Yaani mshikaji wangu yani, unajua vizuri eh? Yaani tunakula bata wote leo, afu kesho unamtaka mkeo.
Anamtaka mkeo.
Yaani mambo ambayo tunaishi nayo kwenye nini? Kwenye maisha. Kwa unaangalia, okay, kwa kumbe washikaji tunakaa nao, sihitaji marafiki, nyimbo inaitwa hivyo. Yaani naipenda vibaya mno. Marafiki, sihitaji marafiki, unaona vizuri eh. Wanakung'oa jino afu wanakupa dawa ya meno. Yaani ana maneno fulani hivi ambayo ukiyasikiliza unasema yeah, huyu ni msanii. So brother, mimi namheshimu sana, mheshimu sana na namkubali sana. Nampenda sana, nafikiri hata yeye anafahamu sasa.
Fid Q.
Fid Q.
Kama ambavyo mzazi wako anampenda.
Mimi namkubali sana.
Mzazi wako alitamani kufanya naye hata collab. Kwa upande wako ikoje?
Ashindwi, ni muda tuna ratiba. Ni muda tuna ratiba. Wakati mwingine anaweza akasema PT kwamba nataka kufanya collab labda na fulani. Haina maana kwamba labda anaweza labda akaimba au nini. Hata akiwa anaongea tu labda akawa tu anaongea maneno ya mahubiri yale, alafu yule pale akaingizia verse nini hivyo, tayari nyimbo inatoka. Au wakati mwingine akataka tu kutikisa jamii, kuiona jamii itaropokaje. Siona kama alivyofanya vile bwana PT anafanya kitu na John Makini, watu kila mmoja katoka na povu. Kwa hiyo vitu kama hivyo. So Fid Q mimi namkubali sana.
Uliwahi kumpigia simu labda Fid Q hata mara moja kumpongeza kwa kazi anayoifanya?
Instagram siku moja niliweka nani yake, nilimtag. Nilikuwa niko gym nafanya mazoezi, kwa nikamtagi ile nyimbo yake, kwa akaona naye akairusha kwenye nani yake, akarusha kwenye Insta story yake ya Instagram ya. So of course ni mtu ana akili na ni mtu ambaye sio mbumbumbu na anaelewa, mtu smart. So naamini ni okay, ngoja ndamtafuta, ndachat naye tuseme. Ndachat naye alafu namkaribisha, hana shida.
Unaweza kumkaribisha hata kanisani kwako?
Hana shida. Yule ana akili. Je, kuna wasanii wengine wanaimba tu lakini yule ni msanii mwenye akili. Anajua baya, anajua zuri. So sasa kama mtu anakukubali, kwa nini umuignore? Unamkubali, tunamuaccept. Na mimi sipendi kuwa mnafiki, ndo shida yangu. Mtu naye kukubali na kwambia nakukubali.
Okay. Sawa. Uogopi kwamba watu watakusema kwamba umemkaribisha Fid Q kanisani kwako, unahitaji umaarufu aliokuwa nao yeye uongezee na wewe?
Mimi sitaki kuongezea umaarufu. Mimi sijawahi kutafuta umaarufu.
Ila umaarufu na kufuata.
Ndo maneno yake Fid Q hayo sasa. Fid Q anasema usiutafute umaarufu, acha umaarufu ukutafute wewe. Kwa hiyo hata mimi pia umaarufu ni mzigo wa mavi, yani ana maneno fulani hivi Fid. Kwa hiyo mimi sijawahi kutafuta umaarufu. Yaani vyovyote ambavyo watu wataniona mitandaoni, sijawahi kutumia nguvu kutaka mimi niwe maarufu. Vitu vinakuja vyenyewe tu. Kwa kama vitu vinakuja vyenyewe na vikiondoka vyenyewe, mimi ndakuwa na amani. Lakini kama nimevitafuta kwa jasho, nataka umaarufu, namuongelea huyu mara namtukana huyu ili niende mjini watu waone sura yangu, vikianza kuondoka ndapata shida sana, kwa sababu nilitumia gharama kubwa sana kuvitafuta. Kwa hiyo mimi sijautafuta umaarufu, umekuja. Kwa kama umekuja, hata siku ukiondoka mimi ndakuwa tu na amani. Yeah. Kwa hiyo siwezi kusema eti nimuite Fid Q kwa sababu ya umaarufu. Hapana brother.
Okay.
Usitafute kiki. Si nimeshakwambia kanuni za maisha. Kanuni za maisha, usitafute kiki.
Usitafute kiki.
Mwite kwa nia njema, usimwite kwa sababu ya kiki.
Unaenda kwa mtu. Mimi nakutana na viongozi wengi mbalimbali, wakubwa wenye wadhifa tofauti, level tofauti. Ushakuwa natuma picha nimeposti hivi na sasa. Kwa sio mtu wa kiki. Sio mtu wa kiki.
Lakini picha unazo.
Naweza nikaenda sehemu, nikafika sehemu watu wakanijalia kabisa kundi hivi, IPM. Yaani wanakushangilia kama msanii hivi. Lakini huwezi kukuta na posti kwa sababu hatuishi kwa kiki, tunaishi kwa mfumo, kwa principles. Kama watu wanakukubali hivyo, wanakukubali kwa upendo, kwa kikazi unaoifanya, lakini sio eti ndio maana huwezi kuona mimi naruka na jambo. Unaelewa vizuri? Sijui kitu fulani kimetokea naruka nacho. Kitu gani kimetokea na mimi nimo. Mimi sitembeagi hivyo. Kwa sababu mimi siendi kwa kiki.
Uende kwa kiki.
Kiki haiwezi kufanya ukajulikana, ukawa endelevu, unaonekana mjinga tu.
Lakini
Huyu naye kila kitu anaongea. Huyu yani kila akiona kitu anarukia. Mimi sipendi kurukia. Mimi nahubiri injili. Yani mimi nitaongea maneno yangu, watu watayapenda. Wakishapenda maneno yangu, maana kila nitakapoongea watataka kuyasikia. Hiyo ndo kanuni.
ndo kanuni. Na unaishi nayo kabisa. Lakini kuna wachungaji wanapenda kiki kiki.
Naishi. Wengi. Ona mtu sasa kama hivyo kumtukana PTC nikutaka kiki hivi. Tawapiga nyie.
Imekuma sana hiyo eh?
Mimi sitaki kuongea sana. Nimesema sitaki kuongea sana kwa sababu ni kwenye kamera. Ila huu mwaka hatutaki mambo ya kutukaniana watu tunaowaheshimu, watu tunaowapenda, watu wawaache. Kama hawana cha kuongea waongelee watu wengine. Yaani nitakuwa mbogo this time watu waamini.
Watu wanaweza kusema kwamba labda IPM umekuwa chawa kwa PT.
Ni bora uwe chawa kwa mzazi wako. Yule ni mzazi wangu mimi. Yaani bora uwe chawa kwa mzazi wako. Si ni mzazi? Safi. Haina shida. Yaani kuwa chawa kwa mzazi hiyo ni safi. Na hata Mungu anasema ya dogo unajielewa.
Najielewa.
Yule ni mzazi, mimi silingani naye yule.
Amekuzidi.
Amenizidi, ni mzazi. Elewa neno mzazi. Sasa ukimprotect mzazi kuna ubaya gani? Yaani kuna ubaya gani kwamba bwana IPM amekataa Samia asitukanwe, huwezi ukamtukana rais.
Hakuna ubaya.
Ni uchawa huo?
Hapana. Sio chawa.
Usemi hivyo ili rais akuone, hapana. Unasema hivyo inatoka rohoni kwamba hutaki kumtukana rais wa Tanzania. Unamtukanaje? Sheria ipi na kuruhusu mtukane rais?
Haipo.
Tutakufata bila kutuona sura. Kanuni hiyo.
Movement ground.
Underground movement so tutakufata underground movement undercover.
Underground movement. Au na umo.
Amna umo simo maneno tuna mikwara yangu hiyo.
Au unasubiria fanya uone.
Amna, hatuna viapo, sisi tuna viapo vya Mungu tu, viapo vya hatuna mshahara wa siri sisi. Lakini rais hatukanwi.
Rais
Huwezi kumtukana rais kaka. Mimi nawafundisha hadi waumini wangu, marufuku kumtukana rais. Hutaki kumwongelea vibaya rais. Ni rais. Ushaelewa rais. Sasa unamtukanaje rais? Una ushauri, andika. Si una ushauri? Kwani ana Instagram? Rais ana Instagram.
Na watu wengi walikuwa wanaomba kitu kwa rais, ana
Anawapa. Nimeona mimi watu wamepewa mashine. Askofu Masanja juzi kapewa milioni 20. Rais anaona, ana wasaidizi wake. Rais ni taasisi. Ni taasisi tatu, inayoonekana, isiyoonekana, underground movement. Hasa lete mizaa. Tutishani, tunaambiana ukweli.
ni ukweli kabisa.
Huo ni ukweli. Imagine yule mama ni kama mama yangu. Yaani nikimwangaliaga rais naona kama mama yangu yani. Paka ushungi ule bi mkubwa tu. Wewe leo mtukane matusi ya mama. Sisi na tu kiapo, mimi ningekuwa na kiapo ningekufuata mimi.
Unaweza kufuata ukamwambia yupo pale. Unaweza kumwambia yupo pale.
Nani?
Usimsema una tu kiapo ungeweza kumfuata.
Mheshimiwa Rais.
Sio ambaye
Anamtukana. Unamfuata, ambia wewe kwa nini unamtukana rais?
Okay.
Wewe kama nani, ambia kiapo hiki hapa. Kwa nini unamtukana rais?